Lakini nia inashughulika na kusudio, adhima, kile unachoazimia. Inashughulika na maamuzi ya ndani moyoni kabla ya matendo, na nia inatawala matendo ya mtu, maneno ya mtu na mawazo ya mtu. Inatawala tabia ya mtu. Tukiwa kanisani wote tunaonekana tumeokoka, si ndio? Na usije ukatafuta wokovu wa mtu ndani ya kanisa. Wasanii wengi, sio hapa, lakini mcheki mwenzako ambaye sio hapa, ila wasanii wako hapa kanisani. Inawezekana na mwingine yupo ila ametulia anasikiliza somo kwa umakini kweli. Cheki mwenzako, kusikiliza kwa makini si hoja. Mwambie tu hivyo hivyo hata kama linaumiza. Ni nia yako ya ndani ikoje? Nia yako ikoje? Niliwaeleza namna ya kutambua. Si rahisi kutambua watu wenye nia ovu kwa maneno, kwa sababu wenye nia ovu wana maneno mazuri kweli wakikuapproach. Kama nataka kukuta matapeli wote wana maneno mazuri mno. Na wasanii wote wababaishaji wa kiimani wana maneno mazuri. Akikuona, haleluya pastor, Bwana asifiwe. Hizo mbwembwe tunachunguza nia ni nini? Hata watu ambao hawaelewani wakija kanisani ni Bwana asifiwe, amen, haleluya. Nia yako. Watenda dhambi wakiwa kwenye ibada wanaonyesha unyenyekevu kweli. Wakija pale utadhania dunia inataka kupasuka, ndio wale wanatembea, utadhania anataka kupaa kwenda mbinguni kabla ya wakati. Hata ambao wamekosea na wanaokosea wanapokuja kwenye ibada zote, si hapa tu, huko kwingine, yani wote waungwana kweli. Hapo bado shaka, huyu ndiye yule mtukanaji, huyu ndiye yule mwizi, huyu ndiye yule tapeli huyu. Mimi nishakutana na matapeli wengi wenye nia nzuri, wenye maneno mazuri, lakini ni ovu. Na wengine ni watumishi kabisa. Nilishakutana na mchungaji mmoja alikuja kuhubiri mahali fulani, nikawepo kwenye hiyo ibada. Kumbe ni tapeli mno. Mimi nilikuwa mgeni pale, nimesafiri zangu nimefika, akapiga injili ya nia ovu lakini maneno mazuri. Sitasahau, akawachangisha watu pale. Hata hapa simeshatapeliwa kanisani hapa na wale jamaa waliotoka sijui akasema wametoka Msumbiji, wamekamatwa huko, walikuwa gerezani, wamenyoa maupara yao kama wanatoka gerezani. Waovu watupu, kama mama poleni. Wakamsaidia na nauli kwenda Mwanza sijui. Kuna mchungaji mmoja alikuja akanitapeli hapo, nikamsoma nikamwambia ndugu nakuelewa. Mnakumbuka wewe? Si alikuja akakwambia namtaka mchungaji, nataka nimsalimie na wahi. Tapeli wa kutupwa. Ametilia na kola, mimi ni mchungaji, anafahamu hata rafiki zangu. Akamwambia unamjua prophet fulani, yule amesema wewe ni baba yake ulimlea, kumbe ametoka Mwanza. Au anatoka Mwanza, unafahamu Prophet Deo, Jeni, unamsikia? Jeni. Haya. Haya. Kijana mmoja niliwalea. Hasa wewe akaniambia nimetoka kwa Njeni, akasema wale niliwasaidia wako vyuo vikuu vijana wale. Sasa yule jamaa amekuja hapa ananiambia anakusalimia sana na anajua majina. Matapeli wanakuchunguza mno, wajue in and out, wajue sifa zako, wajue unaingia wapi unatoka wapi. Nilishakutana na tapeli Mwarabu na mindevu hivi, limekuja Mlandizi pale. Liarabu lile na mindevu linaniambia bwana, nimepita nikaona nije nikusalimie. Unanisalimia vipi? Amepaka magrisi ili tu apate njia ya kunitapeli. Lakini alikutana na mtu ambaye pia anajua wenye nia ovu wana maneno mazuri. Akaja akaniambia, sikiliza, mimi natoka huko porini, gari yangu imeharibika. Ninachoomba, naomba tu 5,000. Haombi kitu kikubwa. Mwenye nia ovu hasemi, haombi, hakuingizi kwenye jambo.
Kubwa anaanza na kidogo kidogo. Atakusifu kwanza. Atakupa maneno ambayo utaona kweli ni kweli haya. Kwani hapa wangapi wanakuja? Nashukuru Mungu, matapeli hata kanisani wameshakuja hapa. Nashukuru Mungu, mna pasta mzuri sana. Hey, hapa ukiingia hapa kama utapona una matatizo. Kumbe ni mwivi. Tapeli. Anakuja anaeleza kutoka hapo, naomba nauli. Sasa yani nimekwama kabisa. Tu umekwama hapa, tunakwamua waliokwama. Hapa ni injili kwenda mbele, misaada nenda ustawi wa jamii. Mcheki mwenzako, ustawi wa jamii wanasaidia huko, utakutana nao. Nenda polisi, nenda kwa balozi, nenda kwa mwenyekiti wa kijiji. Hapa tunakuja kumwabudu Mungu. Na hiyo ni sera nimeiweka baada ya kukutana na watu wenye nia ovu wengi. Wenye nia ovu wanabadilisha maisha ya watu. Walikuwa wazuri. Dada mmoja akanifuata, ni mfanyakazi mwenzangu, akaniambia, baba, naomba uniombee Mungu anipe roho mbaya. Mimi nikamwambia, wenzako wanaomba roho nzuri, unaomba mbaya? Sema ndio, nataka niwe na roho mbaya. Nikamwambia, wewe dada, naitwa Happy, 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 acha maneno. Akasema hapana, mimi nataka maombi. Wewe unaomba upewe pesa, uombe upewe amani. Yeye anasema naomba roho mbaya. Kisa ni nini? Ametapeliwa na watu, akasema niwe na roho mbaya maana mimi nina huruma huruma. Sasa wamenisumbua, wananichanganya mimi, wananitapeli kwa sababu ya huruma zangu. Sasa nikiwa na roho mbaya, likija jamaa lenye nia mbaya, mimi na mimi na roho mbaya. Mwambie wenzako, kutana na mwenye roho mbaya afu una nia ovu, hapo ndio mtaelewana. Unaambia sina chakula, kwambia nenda kale polisi. Hapo ndio unatoka, huyu jamaa amenifaa. Mnaona matapeli hata kwenye simu. Hapa unaongea na nini? Na unaongea na Voda, Airtel. Hebu na simu yako haina shida. Mimi mmoja wananipigiaga, nikamwambia okay, unasemaje? Sasa mimi ni mtumishi wa Airtel, niko makao makuu. Nikamwambia yako wapi makao makuu? Anasema yako sasa anaanza kuja, sasa una shida. Simu yako haina matatizo. Nikamwambia wewe uko kwenye mtandao, ikiwa na shida si utaniona tu kwamba hii simu ina matatizo mpaka uniulize. Wewe si ni mtu wa mtandao. Kwa hiyo kule ikiwa na shida si mnaziona? Akasema pumbavu wewe, kumbe una akili. Nikasema zimo. Ukikutana na mtu mwenye nia ovu, halafu na wewe ukambana kwenye uovu wake, atakutukana. Hamjambo, hebu punga tele ya kinafiki nafiki usipate shida. Wenye nia ovu. Nikamwambia unaniuliza nini wewe? Wewe si ndio mtu wa mtandao? Simu ambazo zina matatizo zote zinasoma. Wewe unaniuliza, sema password yako kama ni ya kwangu, sio ya kwenu. Akasema wewe kumbe una akili. Nikamwambia zimo sawa sawa. Watu wenye nia ovu wana maneno mazuri, nilishasema. Wana gia nzuri kabisa. Akitaka kukupotosha atakutengenezea mazingira mpaka unaona kabisa kwamba yamkini hapa ndio nimefika, lakini kumbe nia ni ovu. Naomba niende haraka haraka.